Unatoka wapi saizi?
Amna, nilikuwa nimetoka tu hapo kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo umeamua kufanya upuzi barabarani, si ndio hivyo?
Hapana, upuuzi gani baba, mbona sikuelewi?
Wewe upige picha barabarani na mwanaume?
Amna, yule ni rafiki yangu tu.
Mazoea na mtoto wa kiume yameanza lini?
Amna baba, yule ni rafiki yangu tu.
Hivi wewe kwa gharama zote nilizokufanyia mpaka ifikie hapa leo unasimama barabarani unapiga picha na mtoto wa kiume kweli? Ujue saizi unastahili ukae kwenye ndoa?
Lakini baba,
Iwe mwanzo na mwisho, na huyo mtu tafuatilia.
Kumbe ni agano, agano, agano la giza. Agano, agano, agano la giza.
Mama wa familia.
Oh.
Ndivyo iko ndani?
Sijui kama yupo, maana sijamwangalia na leo sijamuona.
Mama wa familia, unasema mwanao hujamuona mpaka muda huu?
Ndiyo, sijamuona.
Una mawasiliano naye?
Sina mawasiliano naye.
Inakuwaje mawasiliano naye huna na unakaa una relax nyumbani mwanao hayupo? Mna jambo lenu?
Hapana bapi, yule ni mtoto wa kiume, huwezi ukamlinda.
Iko ndani. Unatoka wapi muda huu?
Samahani Faza, kuna changamoto ilinipitia.
Changamoto gani na hujanipigia simu?
Tutazungumza Faza.
Sina muda wa kuzungumza na wewe kuhusiana na changamoto yako. Na hiyo tabia iwe mwanzo na mwisho. Sijaishia hapo. Endapo utaendelea, utafurahi na moyo wako.
Bapi, kwa nini unamlazimisha mtoto kuoa wakati muda wake bado?
Mimi ni baba wa familia, wewe ni mama. Maamuzi yanaanzia kwangu. Alafu nimegundua kitu. Nyinyi mna siri yenu.
Ni siri ya wawili imechanganya familia. Aliyekupa mwili kakupa akili, ukaitawale dunia. Hakufanya kwa ubaya, wengi wenye sura nzuri roho mbaya. Yeah. Dunia tutairitaya, shuka tutembee.
Karibu karibu kijana, karibu karibu kijana. Kaa chini kijana wangu, usiogope, kuwa na amani. Ndio kijana.
Mganga,
Ndio ndio,
nakuja kwa mara ya pili. Agizo ambalo umetupatia linaharibika. Kuna binti anayasumbua mahusiano ya mwanangu, anaharibu kabisa. Kwa hiyo mganga, naomba mtengeneze huyo binti aweze kuwa kichaa. Nimekuletea picha yake mganga.
hilo ni tatizo dogo, ni swala dogo sana. Hebu nione hiyo picha yake, hebu nione hiyo picha yake. Mganga bingwa kutoka milima ya Tugutu, sijawahi feli. Nimeiona picha ya huyo binti, huyo ndiye anayevuruga mahusiano, si ndio?
Ndiyo.
Swala dogo sana. Sasa basi, hebu nuizia kwenye hiki kibuyu.
Naomba picha ambayo nimemletea mganga hapa, huyo binti ambadilishe aweze kuwa kichaa, chizi kabisa.
Asante sana. Sasa kijana, kutokana na maneno ulionuizia kwenye hiki kibuyu, mizimu imekusikia, hivyo tunakuruhusu uende nyumbani, na kabla hujafika nyumbani, huyu binti tutakuwa tumeshamtengeneza. Hapo unapotoka katika kilinge changu, rudi kinyume nyume. Tumeelewana kijana?
Sawa mganga.
Ni siri ya wawili imechanganya familia. Aliyekupa mwili kakupa akili, ukaitawale dunia. Hakufanya kwa ubaya, wengi wenye sura nzuri roho mbaya. Yeah. Dunia tutairitaya, shuka tutetee. Hapo kuna siri ya utajiri, tamaa imeuponza mwili, mambo badilika kila alfajiri. Misele kumbe ni agano, agano, agano la giza. Agano, agano, agano la giza. Hapo kuna siri ya utajiri, tamaa imeuponza mwili, mambo badilika kila alfajiri. Misele kumbe ni agano, agano, agano la giza. Agano, agano, agano la giza.
Mapenzi ni fungu, andikiwa kupata umepata. Mapenzi ni fungu, pia nayo unaweza ukaachwa. Mapenzi ni fungu, andikiwa kupata umepata. Mapenzi ni fungu, pia nayo unaweza ukaachwa. Idadi anafosi ndoa hajawahi poa. Mapenzi yana siri yake, kwa binti nisiyomjua naofia wenda ana mpenzi wake. Oh, mapenzi hayalazimishwi mapenzi. Oh, mapenzi, oh, mapenzi, oh, mapenzi hayalazimishwi mapenzi. Oh, mapenzi,
Ni siri ya wawili imechanganya familia. Aliyekupa mwili kakupa akili, ukaitawale dunia. Hakufanya kwa ubaya, wengi wenye sura nzuri roho mbaya. Yeah. Dunia tutairitaya, shuka tutetee. Hapo kuna siri ya utajiri, tamaa imeuponza mwili, mambo badilika kila alfajiri. Misele kumbe ni agano, agano, agano la giza. Agano, agano, agano la giza.
Wa blaza, nakwambia nimekutana na shemeji huku chizi sio poa. Unaelewa?
Shemeji yako kawa chizi.
Yaani kawa chizi.
Kuwa serious, White.
Niko serious blaza.
Hivi unajua kuna mambo nilikuwa natakiwa nifanye sasa hivi.
Kama unataka kuamini twende ukamwangalie, twende.
White. Be careful.
Mimi siwezi kukuogopea wewe blaza, wewe twende.
mapenzi ni fungu, iandikiwa kupata umepata.
Okay, fine. Let's go.
Mapenzi ni fungu, pia nayo unaweza ukaachwa. Mapenzi ni fungu, iandikiwa kupata umepata. Mapenzi ni fungu, pia nayo unaweza ukaachwa. Dadi anafosi ndoa hajawahi poa.
Sikia brother Oya, malizana naye. Ndio nakumaga tu.
Binti nisiomjua wenda na mpenzi wake. Oh, mapenzi hayalazimishwi mapenzi. Oh, mapenzi, oh, mapenzi, oh, mapenzi hayalazimishwi mapenzi. Oh, mapenzi.
Hello, Mr. John. Naam. Yeah. Yeah. Kazi yako imefikia asilimia kama 95. Imebaki hivyo basi. Ni wewe tu basi. Unaweza ukafika mazingira hapa basi nikakukabidhi kazi yako.
Sawa, narejea sasa hivi.
Aha. Okay, sawa. Tupo tunakusubiri. Tunakusubiri.
Utamu. Naona umetoa utamu kweli.
Kwa mambo yangu haya.
Ah. Sasa huyu nahisi huo utamu unamtosha au unaonaje?
Hivyo hivyo.
Ah, fresh.
Agano, agano la giza, agano,